Kuna watu wameshabaniwa rohoni, wanang'ang'ana huku mwilini, ili wataniona tu mwaka huu wanioe. Umefanya makeup sasa mpaka imekuunguza, huku unakuwa mweupe, unakuwa mweusi, watu hawakuelewi. Kwa nini? Kwa sababu haya mambo yanaanzia wapi? Sema rohoni. Rohoni wakikukanyagia kamba ufurukuti, hata ufanyeje huwezi. Hata useme kwamba mimi shida yangu sijapata kazi, utapata, utaiacha, utapata na itakuongezea madeni. Unasema mimi kiukweli ningepata tu kibarua hivi. We shida yako sio kibarua, shida yako ni rohoni. Hakuna yaliyoamriwa kwamba ufanikiwe. Kama hayajaachiliwa kukufanikisha huku nje, hata ufurukute haupenyi. Life is very spiritual. Ulimwengu wa roho unatafsiriwa kwa maneno tofauti tofauti ili watu waelewe. Moja ambayo ndio hiyo unaitwa ni ulimwengu wa roho, the world, the spiritual world. It is the realm of the spirits. Maana yake ni ulimwengu unaoishi roho. Ndio maana ya ulimwengu wa roho, ulimwengu unaoishi roho. Mfano wa Efeso 6 mstari wa 12 anasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, wakuu wa giza, wenye mamlaka, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho inaitwa the realm of the spirits, ulimwengu wa roho. Maana yake ni ulimwengu ambao ni mahali ambapo roho zinaishi. Kwa mfano, huu unaitwa ulimwengu wa damu na nyama. Kwa nini? Vyenye damu na nyama vinaishi. Vyenye damu na nyama vinaishi. Kwa kwenye huu ulimwengu ukikutana na mwenye damu na nyama, mnaonana, mnasikilizana, mnajuana. Na kwenye ulimwengu wa roho haihitaji damu na nyama, inahitaji roho. Namba mbili, huu ulimwengu tunauita ni ulimwengu wa visivyoonekana. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa visivyoonekana. Sasa neno visivyoonekana haimaanishi havipo. Vipo, ila neno visivyoonekana Kiswahili kimeweza kuishia hapo na Kiingereza pia kimejitahidi, the unseen, the realm of unseen things, things the invisible. Lakini tafsiri halisi ni hivi, ni ulimwengu ambao vitu vya huko havionekani kwa jinsi ya kibinadamu. Macho ya damu na nyama hauwezi kuviona, yani namna ya asili ya kibinadamu haiwezi kuona. Unaitwa ulimwengu wa visivyoonekana. Kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili 4:18 anasema tusiviangalie vinavyoonekana kwa sababu ni vya kitambo tu, bali tuviangalie visivyoonekana kwa sababu ni vya milele. Kwa sababu ni vya milele. Umeipata hiyo? Okay. Tunaona pia kwenye Waebrania 11 mstari wa 3. Nasoma tafsiri ya Kiswahili changu chepesi. Kwa imani tunafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Vitu vyote vinavyoonekana viliumbwa kwa vitu visivyoonekana. Vitu visivyoonekana. Wakolosai 1:16. Kwa yeye vitu vyote vilivyoko mbinguni na juu ya nchi viliumbwa, vile vitu vinavyoonekana na vile visivyoonekana. Kwa hiyo kumbe uumbaji unahusisha vinavyoonekana na visivyoonekana. That the spiritual world. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa visivyoonekana. Lakini tafsiri nyingine, ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambao vitu vyote huanzia huko.
It's the realm of originality. Ni ulimwengu wa asilia ya vitu kuanzia. Vitu vyote huanzia huko. Maisha huanzia rohoni, uhai huanzia rohoni, ushindi huanzia rohoni, mauti huanzia rohoni, kuweza huanzia rohoni, kushindwa huanzia rohoni, kufaulu huanzia rohoni, kufeli. Everything you see here on earth, kila ukionacho ulimwenguni kina mwanzo. Mwanzo wake ni rohoni. Tuko pamoja? Kwa imani twajua kuwa ulimwengu uliumbwa, vitu vinavyoonekana viliumbwa kwa vitu visivyoonekana. Yesu akasema, kabla ya kuwepo baba yenu Ibrahim, mimi nilikuwepo. Wakasema, unasemaje wewe ulikuwepo wakati Ibrahimu alitangulia kabla yako, wewe umezaliwa juzi? Kwa sababu watu wanafikiri vitu vinaanzia mwilini. Yesu anawaambia hapana, mimi rohoni ni mkubwa kuliko Ibrahimu kwa sababu nilikuwepo. Yohana Mtakatifu 1 mpaka mstari wa 5. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Halafu anasema na huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, hakikufanyika chochote kilichofanyika pasipo yeye huyo. Vitu vyote vilifanyika kwa huyo, wala hakikufanyika chochote kilichofanyika pasipo yeye huyo. Pasipo yeye hakikufanyika chochote. Tafsiri yake nini? Nothing came to existence. Nothing came to existence before the command of the spiritual realm. Hakuna kitu kilichotokea kabla ya amri ya ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ndio uliamuru vitu vikatokea. Tuko pamoja? Wewe kusinzia kwako kumeanzia rohoni. Nitakueleza vizuri, nisikilize. Sio mwilini. Huu mwili ni unaitikia hiyo tabia, ni rohoni. Ukishafungwa rohoni, huku mwilini hata uogelee kwenye pipa la mafuta ya upako. Yaani uwaambie huwa mnayachukuliaga wapi? Wakwambie ni hapa. Tumbukia pale, wafunge na mfuniko siku 21 waje kukutoa. Matatizo yatakuwa ni yale yale. Kama ulimwengu wako wa roho umefungwa, huku huna cha kufanya. Unanisikia vizuri? Unanisikia vizuri? Sasa nataka nikuonyeshe mfano ambao sijajua wengine watauelewa vipi. Ngoja nikuonyeshe mfano. Wangapi mnaisikia sauti yangu? Mnaisikia sauti vizuri? Hii sauti sio ya kwangu, ya kwangu kwa maana ya ukubwa unaosikia inakuwa amplified na nini? Na mic na speaker ndio unaisikia. Kwa hiyo nikitoa hivi nikiongea kuna utofauti. Kama watu wako wengi kule bila mic hawawezi kunisikia vizuri, lakini nikitumia hivi unanisikia. Ila kule kuna control ya kwenye mixer inayoamuru sauti iwe kubwa au iwe ndogo. Tuko pamoja? Sasa kule kwenye mixer kule nataka uchukulie ni ulimwengu wa roho, alafu huku mimi nilipo ni ulimwengu wa mwili. Sasa kwenye ulimwengu wa mwili mimi najitapa kwamba nina sauti, nikishika tu maiki inatoka tu, inatoka tu. Sasa hebu nisaidieni kuipunguza hiyo sauti, nijaribu kuongea nione itatoka. Kwenye ulimwengu wa roho amekubania, wakisha kubania hawawezi, huwezi kufuru. Ila kule tukiamuru waachilie, wakiachilia sauti inafanyaje? Inatoka. Kwa hiyo kuna watu wameshabaniwa rohoni, wanang'ang'ana huku mwilini, hili wataniona tu mwaka huu wanioe. Umefanya makeup sasa mpaka imekuunguza, huku unakuwa mweupe, unakuwa mweusi, watu hawakuelewi. Kwa nini? Kwa sababu haya mambo yanaanzia wapi? Sema rohoni. Rohoni wakikukanyagia kamba ufurukuti, hata ufanyeje huwezi. Hata useme kwamba mimi shida yangu sijapata kazi, utapata, utaiacha, utapata na itakuongezea madeni. Unasema mimi kiukweli ningepata tu kibarua hivi. We shida yako sio kibarua, shida yako ni rohoni. Hakuna yaliyoamriwa kwamba ufanikiwe. Kama hayajaachiliwa kukufanikisha huku nje, hata ufurukute haupenyi.
Hivi umesikia watu ambao walijua kabisa lazima wapenye kimaisha, ila walichopungukiwa ni mtaji. Wakasema nitaenda kukopa hela. Wakasema sasa nikipata milioni 50 nimemaliza. Wakaenda benki, wakafuata masharti, wakapewa milioni 50. Sasa leo unasikia nyumba imeandikwa inauzwa. Leo unasikia kiwanja kinapigwa mnada. Anakuambia siku, yani unamwambia hiyo milioni 50 umepeleka wapi? Anakuambia sijui nimepeleka wapi. Hela iko mikononi mwa aliyefungiwa rohoni, maana yake imefungwa, umefungwa na hiyo hela. Lakini kama ulimwengu wa roho utaamuru aachiliwe, utaachiliwa. So ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambao mambo huanzia. Kwa tafsiri nyingine tunasema namba 4, ulimwengu wa roho ni ulimwengu unaotawala mwilini. Kwa mfano huo, maana yake kumbe sasa ulimwengu wa roho ndio ulimwengu wenye nguvu na unaotawala mwilini. Ulimwengu wa roho ndio ulimwengu wenye nguvu kuliko ulimwengu wa mwilini. Spiritual world is powerful than physical world. Na ndio maana Mungu asemi mimi ni mwili, anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Hebu fikiria, Mungu mwenye nguvu zote, anayejua yote, muweza wa yote, hasemi mimi ni mwili, anasema mimi ni roho, mimi ni roho. Alipokuja kwenye mwili, tukashangaa amewekewa mipaka. Mungu alipojifanya kwenye mwili akawekewa mipaka, inabidi apande boti ili avuke ng'ambo, inabidi alale ili akusanye nguvu ya kwenda sehemu nyingine. Lakini alipopaa akamwachilia roho wake, akaja kama roho. Hivi unajua Mungu amejidhihirisha kwa age ya mwisho. Kuna zile age. Sasa inahitaji mtu anayeelewa Biblia, nitakusaidia uelewe. Kuna age tatu ambazo zinaelezewa kwenye Biblia. Naposema age maana yake ni nini? Zama. Zama. Zama za kwanza ni zile ambazo watu walimjua Baba peke yake. Alijifunua tu Yehova, Yehova. Hizo zama za kina Musa, kina Ibrahim, Yehova, Yehova, kina Isaya, wote walikuwa hawana Roho Mtakatifu. Walikuwa wanamjua tu Baba, Yehova, Bwana, Bwana, Bwana. Alipokuja Yesu Kristo, zikawa ni zama za mwana aliyejifunua, Mungu aliyejifunua katika mwili. Mungu aliyejifunua katika mwili. Akaja, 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 alafu akasema nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi, ndiye Roho wa kweli, atakaa ndani yenu. Hizo ni zama za Mungu kama Roho. Maana yake kiwango cha mwisho ambacho Mungu anataka tumu experience sio katika mwili, anataka tumu experience sio kama mwenyezi wa kutisha aliyoko mbali ambaye anaweza akawapiga watu kwa gharika au akashusha moto kama Sodoma na Gomora. Anataka tumjue kama Roho ambaye anaushirika na sisi ndani yetu. Haleluya. Mungu ni Roho. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa roho ndio unaweza kucontain uungu, kwa sababu wenyewe una nguvu na una uwezo wa kutawala ulimwengu wa mwili. Mambo yanayotokea kwenye maisha leo, hata matukio, rais wa nchi au marais kwenye manchi tofauti tofauti, kufa na kuzaliwa kwa watu kunakuwa kumeamriwa rohoni kabla ya watu. Haleluya. Unajua huwa mimi najiulizaga kwamba Mungu, kwa nini ninaweza nikaona jambo kabla halijatokea? Yaani najua kabisa ni Bwana, lakini nikajitaka kujifunza kibinafsi kwamba hii inamaanisha nini, kwamba ninaweza nikaliona jambo kabla halijatokea na nikaliona exactly. Kwa mfano mimi nilishaona vision kabla hata ya kombe la dunia kuchezwa. Niliwaambia hapa na Sauli alilia sana. Nilishaona na nikasema, na kwa ujasiri nikawekea mtandaoni kwamba nimeona Spain ndo anashinda, anachukua kombe. Maana yake ni nini? Maana yake huu mpira rohoni ni sawa na umeshachezwa. Hii vita rohoni ni sawa na imeshapiganwa na mshindi ameamuliwa. Huku tunasubiri recorded. Unajua kwenye mambo ya media ya habari kuna video ambazo zinakuwa live kama hii wanairekodi, alafu wanaweza wakaiamua wairushe live.
Wakirusha live inaandikwa pale recorded, kwamba ilisharekodiwa. Maana yake ninyi mlishajua nilichohubiri. Wanaoangalia hawajui, lakini haimaanishi kwamba hakijulikani, kilishatokea. Kwa nini unaweza ukaona mtu tarehe, siku, mwezi anakufa na wakati yuko hai bado? Wengi wanafikiri ni kwamba tumeyaona yajayo. Sasa sikiliza, sio tu hata ulimwengu wa roho. Waebrania tu wenyewe katika lugha yao wanakataa future. Waebrania katika lugha yao wanakataa kitu kinaitwa ujao. Hawana maneno yanayoonyesha ujao. Wao kila kitu ni now. Sasa ni ama kilipita ama ni sasa. Kwenye ulimwengu wa roho hakuna future. Kwenye ulimwengu wa roho hakuna nini? Future. Ndio maana Yesu anakaa na Petro. Petro anamwambia, Bwana, mimi niko tayari kukutetea, sitakubali wakikukamata, niko tayari kwenda hata kama ni kaburini, nitaenda na wewe. Yesu akasema, wewe utanikana. Mara ngapi? Tatu, jogoo atawika, wewe utanikana. Alafu baada ya muda kweli inatokea vile vile. Na jogoo alipowika, Petro anakumbuka, oho, kama alivyosema. Sio kwamba Yesu alitamka ikatokee. Yesu alishaenda mbele, akaona itakavyokuwa, akauona mchezo, akamaliza, akajua itakavyokuwa. Tuko pamoja? Ulimwengu wa roho ndio ulimwengu unaotawala ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho ndio ulimwengu unaotawala ulimwengu wa mwili. Leo adui anaweza akakupiga vita wewe mpaka unaona sasa, kwani mimi nina shida gani? Oh, wananiloga, mbona mimi sina ugomvi na mtu? Wananilogea nini? Kwa sababu wewe unafikiri ni wewe sasa hivi. Wewe sio wewe ambaye sasa hivi nywele zako zimechambuka, hata ukitaka kusuka zinakataa. Kuna yule ambaye adui amemuona wa miaka 5 10 ijayo atakuwa tishio Tanzania. Kwa hiyo wanasema tu tumuwai haraka. Mamajusi walipoangalia nyota ya Yesu walisema, njooni muone mfalme, sio mtoto. Sio? Walisema njooni muone mfalme wa Wayahudi amezaliwa. Maana yake kiroho hakuwa anatambulishwa kama mtoto, alikuwa ni mfalme. Malaika anaambia Mariamu, utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Utazaa mtoto, tena anamwambia wa kiume, na jina lake ataitwa Yesu, maana ndiye atakayewaokoa wanadamu katika dhambi zao. Kwa hiyo ameshajulikana hata kabla. Tuko pamoja hapo? Isaya anatabiri, anasema, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mwana, mtoto wa kiume. Anaona kabisa atazaa mtoto wa kiume. Kwenye maono yake Isaya alipoangalia akawa haelewi. Akiangalia yule mtoto anaona ni kiti cha enzi kimeshuka katikati ya wanadamu. Sasa anauliza, mbona huyu mtoto anacheza na kiti cha Mungu duniani? Mbona Mungu anakaa katikati? Mbona maskani ya Mungu yuko katikati ya wanadamu? Ndo akatabiri akasema jina lake ataitwa Emanueli, yani Mungu pamoja nasi. Sababu ameona sasa, akasema anatafuta jina lake nani, haambiwi, isipokuwa anaona anacheza na wanadamu. Akasema basi jina lake ni Emanueli, maana yake Mungu katikati ya wanadamu. Sasa kwa nini watu hawakutumia kumtaja Yesu kama Mungu katikati ya wanadamu? Kwa sababu it was abomination. Kumbuka tu Yesu hata aliposema tu ni mwana wa Mungu, walisaga meno wakaona anakufuru. Maana wanasema hastakafrullahi, Mungu hazai wala hazaliwi. Huyu anasema nini? Anasema ni mwana wa Mungu. Subhanallah. Maneno gani haya mtu anayasema ya karaha namna hii? Kwa hiyo akasema ni Yesu, Yesu, Yesu. Lakini nabii Isaya anasema anasema hakuwa hata na anamuongelea Yesu alipokuwa msalabani, anasema yani hakuwa hata mzuri mwenye umbo zuri hata tumtamani, na alipopigwa tulidhania ya kuwa ameadhibiwa na nani? Na Mungu. Lakini kumbe adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Huyo ni Isaya. Kumbuka Isaya sasa hivi imepita miaka 700. Yani Isaya amekuwa nabii wa uongo, unabii wake umekuwa wa uongo ndani ya miaka 700. Maana ni sheria kwamba neno la nabii lisipotimia nabii ni wa uongo. Na ashukuru, sijajua nitasoma vizuri alikufaje. Ashukuru sana maana alipaswa apigwe mawe.
Kwanza alisema bikira atachukua mimba. Huo ni muujiza ambao kwa wakati ule hauwezi kuingia akilini mwa mtu. Bikira anachukuaje mimba? Halafu akasema tena kwa kupigwa kwake tumeponywa. Wakajiuliza, yani apigwe yeye halafu tupone sisi? Haingii akilini. Kwa nini? Kwa sababu katika sheria zao Wayahudi wanajua kabisa kila wanasema mtu anachukua nini? Adhabu ya makosa yake. Wewe umekosea unachukua na kizazi kinafuata, lakini mtu anachukua laana ya mwingine, lakini sio mwingine apigwe wewe upone. Halafu kweli baada ya muda anakuja Kristo Yesu anasulubiwa, halafu kwa kupigwa kwake tumepona. Wewe unafikiri ni kwamba alikuwa anaongelea kitu kinachokuja? Rohoni sio kitu kinachokuja, anaongelea kitu ambacho kimeshafanyika. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba haya maisha tunayoishi ni movie ambayo ilishachezwa kitambo. Tuko pamoja? Yani unasikia watu wanaitaga remix. Wimbo unaimbwa afu unakuja kufanyia remix. Maisha yetu haya ni remix ya maisha ya kiroho. Ndio maana kila mtu ana nafasi ya kupatia. Kila mtu ana nafasi ya kufanya vizuri kwa maisha. Kwa sababu ni remix. Ni marudio. Ni marudio ya kile ambacho tayari kipo rohoni. Yaani hebu fikiria kwamba unaonyeshwa njia ambayo ukitembea 2027 utaanguka vibaya. Unaiona leo 26, kwa hiyo hutatembea hiyo njia, unaikwepa. Alafu unaiona njia ambayo ukitembea utafanikiwa, unatembea kwenye hiyo njia. Lakini sasa kwa nini tunaishi kama vipofu? Kwa sababu hatujui ulimwengu wa roho. Hatujajua kwamba ulimwengu wa roho ni ulimwengu unaotawala ulimwengu wa mwili. Namba tano. Namba tano. Thank you Jesus. Kaya mantole barados. Thank you Lord. Mchungaji Magembe hapendi tunywe maji madhabahuni, lakini sasa. Namba tano, ulimwengu wa roho ndio wenye maamuzi ya mwisho dhidi ya ulimwengu wa mwili. Kwa neno moja tunasema ulimwengu wa roho ndio hakimu na mahakama kuu juu ya ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa mwili una mahakama zake. Ulimwengu wa mwili una mahakimu wake. Lakini ulimwengu wa roho ndio unabeba hakimu na mahakama ya maamuzi ya mwisho juu ya ulimwengu wa mwili. Kwa tafsiri nyingine tunasema ulimwengu wa roho ndio wenye hitimisho la kimaamuzi dhidi ya ulimwengu wa mwili. Maana yake nini? Huku mwilini kinaweza kikaamuliwa kitu. Kama ulimwengu wa mwili haujaamua, hakipiti. Hata kama huku mwilini wanasema kimeshapita. Niliwapa ushuhuda kwamba mimi mke wangu alipokwenda kujifungua hospitali walishasema, wakasema, na daktari akaniangalia usoni kabisa kwa nguvu, akasema yuko wapi mume wake? Ndio huyu. Akaniambia mke wako hawezi kujifungua kwa kawaida, haiwezekani. Aliposema tu haiwezekani, akanipa kodi ya ulimwengu wa roho ya Luka 18:27 inasema siyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu inawezekana. Kwa hiyo nikashukuru kwa Bwana kumtumia kunipa huo ufunuo kwamba haiwezekani. Kwa hiyo nikagundua hili jambo linabidi nirudi rohoni. Rohoni nishaamuru anajifungua sama, nimeshaona kule. Huku nje sina wasiwasi. Hata kama akisema njia haionekani, sio njia tu, tutatengeneza barabara. Haleluya. Lakini kama rohoni ningekuwa sijaona, sijayaamua, maana yake huku mwilini kinapita. Sikiliza. Mtu anaweza akaenda hospitali wakamwambia mtoto amefia tumboni. Kama rohoni tumekataa mtoto hajafa, hata kama vipimo vyote vya hospitali vinasema amekufa, hajafa. Tuko pamoja? Hiyo nani Emi hawezi kuelewa, anasinzia. Nitakutoa nje sasa hivi hapa. Kali ya mantagaba. Hey! Tuko pamoja watu wa Mungu. Sikiliza. Hii ni ajabu sana. Tuko na watu kanisani wamewekwa kwenye vyungu, kwenye chupa na nini, na wengine wamewekwa chooni. Mbaya sana hii. Kiroho. Taanza kuwatoa wiki hii. Wapo. Kwa nini? Wamepuuza ulimwengu wa roho. Tumechukulia mambo ni ya kawaida. Unajua hapa sijaanza kufundisha na kuandaa ili nifundishe. Nitakao kufundisha huwezi kuelewa usipoelewa ulimwengu wa roho. Yaani sasa hivi nimejaribu kusema tu maisha ni ya kiroho. Kuna mama mmoja kule Moshi alienda hospitali wakamwambia kabisa mtoto amefia tumboni. Alichezewa na uchawi yule mama, uchawi ulikuwa unamchezea live.
Anaota nyoka anakuja kupigana naye, anaamka anawakuta, anaota anapigana na nyoka, anamkata kichwa. Anaamka anamkuta nyoka nje amekatika kichwa. Live kabisa sasa. Kutokea kwenye ndoto anaona live. Kwa vita yake ilikuwa sio ya mchezo. Anaenda hospitali, madaktari wanacheki, wakamwambia tunaona kwenye kizazi umeingizwa ule mfuko wa plastiki, ile nylon. Nylon imejazwa huko kwenye kizazi chako. Wanaambia kabisa tena nylon nyeusi ile. Umeingizaje nylon nyeusi kwenye kizazi? Tutakuwa tuitoe. Huna mimba, wewe una nylon. Akaja akasema ameniambia, nikamwambia hapana, kuna mtoto. Tukaomba. Baadaye tena anaenda tena kliniki, wanakuta mtoto amekufa. Wakamwandikia pale, wakamwambia panda kwa ajili ya kuokoa maisha yako. Akawatupia makaratasi yao pale. Akaondoka. Wakasema mama amechanganyikiwa. Akaja, tulikuwa tuna ibada hapo Moshi mjini. Akasema ameniambia mtoto amefia tumboni. Nikamwambia sikiliza, hapo nimemuombea hiyo mimba huyo mama ilikaa miaka 2. Najua mtakataa. Hey. Mganga wa kienyeji angesema ndo ungekubali. Nakwambia uhalisia, ushahidi upo. For 2 years mimba inakuja inapotea, inakuja inapotea, inakuja inapotea. Nikamwambia lazima uzae. Tukafanya vita. Pale pale mtoto akaanza kucheza. Aliambiwa amekufa. Siku anajifungua ni miujiza. Tena hata hajaenda kujifungulia sijui hospitali kubwa, sijui alienda pale pale Mswatembo ile zahanati sijui. Wamembana mpaka dakika ya mwisho tunamuombea, mtoto akazaliwa tarehe 27 mwezi wa 11. Mtoto akazaliwa kwa maombi, yani ni maombi yanaendelea, akamzaa mtoto bila operation bila nini, kwa kawaida, safi kabisa. Haleluya. Rohoni ilishaamriwa, tulishatangaza wewe mtoto lazima aje tumpakate. Sasa rohoni kule kuna rohoni pande mbili, kuna rohoni za gizani na rohoni za kimungu. Halo? Huku juu kwa nini kuna watu vifungo vyao vinaonekana ni sugu? Kwa sababu kule rohoni, huku unakuja kumwombea tu, mtu anakuambia sizai, unaombea mayai ya uzazi. Na anakuambia mayai ya uzazi ndio ana shida. Wewe hujawahi kusikia mtu anakuambia anaenda hospitali anaambiwa kila kitu kiko sawa? Mayai ya uzazi hana shida, kule rohoni ndio amekamata. Kwa hiyo huku anakuambia ameniambia sina shida kabisa, niko vizuri. Lakini rohoni kuna kitu ameshikilia. Roho, kwenye ulimwengu wa roho anaweza akakuandikia umekufa lini. Kabisa. Mimi nishasaidia watu ambao pepo yanasema kabisa tarehe fulani, mwezi fulani anatakiwa afe. Yaani unafuta tarehe. Kuna kalenda rohoni, kuna kalenda rohoni zimewekewa alama kabisa. Tukio hili ni tarehe fulani. Hii ajali itokee tarehe fulani. Huyu mtu tumchezee kiroho siku fulani. Tuchezee ufahamu wake tarehe fulani. Halafu hapo katikati wanaanza kuweka mauzauza, ibadani uji, tunaita watu mikesha kama hii, wengine wamekaa wamekumbatia mito hata hawana mume wala mke, wamekaa katu. Wengine wasema ni watumishi wa Mungu. Siku ikifika ndo anasimama, nasimama, nafanya vita, umeshapigwa siku nyingi. Shetani anacheka mpaka anainua mkia, unakuja hapa mbele kama anao. Halo, uchezeshea hapa mbele kwamba tumeshaondoka na wewe kitambo. Ndio maana mtu ananyolewa nywele na wachawi eti anaomba ziote. Usihangaike. Sio swala ziote. Yaani swala ni ujue kwamba rohoni wameshaondoka na kichwa chako wanacho, watakunyoa upara. Sio ziote. Lazima ujue kwamba sasa kama wameninyoa, maana yake wameondoka na kichwa chako. Yaani tayari wanakitawala. Saa yoyote wanaweza wakakunyoa wanavyotaka. Kwa hiyo wewe usidai nywele, dai kichwa chako. Tuko pamoja? Ujue kuna neno ambalo nimelisikia ndani, Bwana ameniambia nikiwa hapo ofisini. Kwanza nimekuwa nikilisikia muda mimi na mambo yangu binafsi ambayo nimekuwa nikiomba. Nikamwambia Mungu naliandika hili jambo. Unajua hata watu walioko hapa Dar es Salaam nimegundua tunawalea kimayai. Watu wanaolelewa kimayai ni wale ambao they rely on their aura, the atmosphere, the presence. Tuna kina Petro wengi hapa wazushi, wanajifanya wako tayari kwenda mpaka kifoni na Yesu, lakini Yesu akikamatwa tu, wakiulizwa samani, yule bwana uliyesema utakufa naye tuko naye hapa, simjui mtu huyo, simjui. Ama nina nini nawe? Simjui mtu huyo. Sasa watu wanakasirika, mtumishi wa Mungu atuambie hivyo. Ni jukumu langu kukwambia ukweli, nikudanganye?
Yani kudanganya kwamba wewe uko vizuri, yani mko fire fire. Ndio nakwambia ukweli, watu wamerely kwenye ule utulivu wa mahali. Sio vibaya ule utulivu wa mahali, kwa sababu kuna aina moja mbili tatu kama tatu nne za upako katika kanisa. Tunapozungumza upako wa kwanza, namba moja, utakuwa uandike namba. Unajua sijaongea story hata moja tangu nafundisha, kwa hiyo tafadhali usinipige story. Upako wa kwanza ni upako juu ya mhubiri. Upako juu ya mhubiri, juu ya mchungaji. Upako juu ya mchungaji. Hii ndio mchungaji anaomba, anafunga. Sio kila mifungo ya mchungaji utafunga wewe, sio kila maombi yake utaomba. Upako juu ya mchungaji, okay? Huu ni upako ambao mchungaji amepewa kwa ajili ya kulichunga kundi. Kwa upako huu umekuja kimaalum kwa ajili ya kulichunga kundi la Mungu na kulihudumia. Kulichunga na kulihudumia. Matendo ya Mitume 10:38, habari za Yesu Kristo wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa nguvu na Roho Mtakatifu, kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akazuka huko na huko na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Akazuka huko na akitenda kazi njema na kuponya wote. Umeona hizo kazi za upako hapo? Kwanza, unakuwa mwepesi kwenda kule na kule kuhudumia watu. Pili, unaweza kuponya wagonjwa wote walionewa na Ibilisi. Tatu, unaweza kutenda kazi njema, unaweza kuhubiri. Upako juu ya mchungaji ni wa muhimu. Namba mbili ni upako juu ya washirika. Huu tunaita ni mafuta juu ya kondoo, the oil upon the sheep. Kuna the oil of the shepherd and the oil of the sheep. Kuna mafuta ya mchungaji na mafuta ya kondoo. Kuna mafuta ya mchungaji na mafuta ya kondoo. Zaburi ya 133 mstari wa 3. Tazama jinsi ilivyo vyema ndugu wakae pamoja kwa umoja. Anasema ni kama mafuta mazuri, ni kama mafuta mazuri yashukayo kichwani mwake Haruni, yatokayo Haya mafuta yanatiririka. Umeona maeneo matatu mafuta yanatiririka, yanatokea kichwani, yanakuja kwenye ndevu, yanakuja kwenye upindo wa vazi. Sasa kichwani ndiye mchungaji, washirika ndio haya yanatiririka ndevuni. Hawa wanaitwa wa members, kondoo, wanapaswa kuwa na upako. Sasa tujiulize, kwenye kanisa wengi wanafikirigi upako ni wa mchungaji peke yake. Ndio hii mtu hata kipele kikitokea puani anapiga simu kwamba sielewi elewi, kuna kipele baba, kuna kipele hapa kiko baba. Mwambie mume wako aking'ate. Chukua wembe ukikwangue. Lazima ujue kuna upako mshika nshikwa. Bila hivyo spiritual attacks zikitokea, watashindwa kumloga mchungaji, wataanza kuloga washirika. Watasema tumejaribu huyu mtumishi wa Mungu hatumwezi, lakini hawa washirika tunawaweza. Tutafanyaje? Wakati mchungaji ana passion anasema, ho shakarabataya, tunakuwa na mkesha wa maombi Ijumaa hii, njooni tuombe. Washirika wamelala, wamelogwa. Kwa hiyo wewe unasikia unabubujika upako kabisa kwamba kuna, yani upako upo, kuzimu wenyewe najua, lakini washirika wamekuwa wepesi, weupe kama chokaa, hamna kitu. Namba 3 ni upako juu ya madhabahu. Upako juu ya madhabahu. Vazi linalopokea mafuta ni ukuhani, na ukuhani kazi yake ni kutunza madhabahu. Kwa hiyo kwenye madhabahu huu tunaita ni upako wa kanisa la mahali. Neno madhabahu lisikuchanganye, ni upako wa kanisa la mahali. Yaani kwa mfano unapaona hapa mgonjwa anaweza akaja akalala tu akapona.
Ndio hivyo, kwako akilala anazidi kuumwa zaidi, miguu inawaka moto, lakini hapa anasikia kupona. Kwa hiyo kuna namna pia ya kutetea upako wa eneo. Yaani eneo kama linatakiwa liwe na upako wake. Sababu kwenye uchawi wanaweza kuloga pia eneo, wanaweza kushughulika na eneo. Ukashangaa mtu akipita hapa, mnapiga, mnaimba kabisa, ni mwema Yesu, ni mwema, ni mwema Yesu, ni mwema. Lakini unashangaa mtu kwa anapita anasikia bia tamu. Kuna misinterpretation spirit zinamsikilizisha sauti nyingine. Au unakuta mtu anapita hapa anasema, tangu napita hapa sijawahi kujua kuna kanisa, hilo ni tatizo, atakuwa tuombe. Yaani mtu akiwa anapita hapa sasa sikujua kuna kanisa, hilo ni tatizo. Kwa sababu ilitakiwa hata kama hatuna bango lolote tumefunga milango. Yaani mtu wa sense kwamba hapa kuna kitu cha tofauti. Akipita mtu mwenye mapepo hapo asisimke. Akipita mganga wa kienyeji hapo asisimke. Tuko pamoja? Huo unaitwa upako wa eneo, ambao sasa watu wanaopaswa ku maintain wamesema wanalala kanisani na wanalala kweli. Makofi kwa ajili yao. Kwa kuna maombi tukisema tunakuja kuombea kanisani, wale wanaojifanya nitafuatilia online, sije kaongea neno kali hapa, mimi naipenda Jamhuri ya Muungano. Kwa wajui kuna siri ya kukusanyika mahali pamoja na kuomba mahali hapa. Tuko pamoja? Tunaamuru wakfu wa kiungu wa eneo. Tunaamuru wakfu wa kiungu wa eneo. Upako wa mahali. Hapa mahali, kanisa la mahali linapaswa liwe na upako wake. Madhabahu ina upako wake ambao unaachilia watu wanapona. Sasa kwa mfano hapo unaweza ukasimama hata mchungaji ukatembea na upako, lakini ukafikiri upako ni uko juu, kumbe huko juu unatumia tumia vijitu vilivyoko, mafuta yanayotirika hapa. Iko possible. Yaani unajua mimi nishajifunza, naenda sehemu mbalimbali. Yaani unaweza mimi kwa mfano leo kuna mtumishi nikienda kwenye huduma yake, kama huyo mtumishi wake akifanya hivi, kama hayo mafuta ni kwa sababu yameachiliwa pia kwenye hilo eneo, na mimi nikisimama hata kama nilikuwa sifanyi hivyo, nikisema tu unasikia uko hapo, kwa sababu ya the anointing, ule upako wenyewe umefundishwa, unajua cha kufanya, unajua unatakiwa ufanye nini. Sasa nimekupa maana tano za ulimwengu wa roho, si ndio? Sasa nikwambie dalili za mtu ambaye yuko chini ya mashambulizi ya nguvu za giza. Utajuaje you are under attack? Utajuaje unashambuliwa au umeshavamiwa?